Yeah, what's up? Hujambo, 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 karibu Mwana Given Happy, bila shaka mwaendelea vizuri. Tumerudi tena kuwapatia habari, taarifa, kile ambacho kinaendelea Manchester United na vile ambavyo Manchester United walicheza kwa mechi ambayo imecheza tarehe 7 mwezi wa 8 2025 2026, ilikuwa ni Old Trafford, wamefungua season mpya na walikaribisha Arsenal the Gunners. Of course tukiangalia venye mechi walicheza wana Manchester United, inaonekana kwamba of course game kwanza, kitu ya kwanza game yenyewe haikuwa na pressure, ilikuwa ni wanafungua ligi ya 2025 2026. Kingine pia tunaweza sema ilikuwa ukiangalia mechi ya Arsenal na Manchester United ni kama kipindi cha kwanza ama tunaweza sema first half walikuwa hawana striker. Striker ilikuwa hakuna. Hata ukiangalia lineup ya Ruben AMORIM ilikuwa inaonekana kwamba ukiangalia lineup Cunha alikuwa amewekwa kama striker, alafu forward walikuwa wameweka Mason Mount, alafu winger walikuwa wameweka Bryan Mbeumo, nyuma yake kama fullback walikuwa wameweka Amad, alikuwa ameweka namba 2 ambaye ni Diogo Dalot. Na ukiangalia tunaweza sema in short, shida ya Manchester United kukosa mabao. Kwanza ukiangalia first half wali lose more chances za kushinda Arsenal. Ukiangalia striker walikuwa hakuna, lakini Benjamin Sesko angeanza hiyo mechi, basi kungekuwa na utofauti kidogo, angalau hiyo game tungeenda 1-1 ama Manchester United wangeshinda. Sesko wakati anaingia second half game ilibadilika. Sesko aliingia na Amad Diallo akaingia. Hapo sasa ukiangalia ile striker Benjamin Sesko yeye aliingia kama striker, alafu Mason Mount kama forward yeye alitoka, alafu hiyo namba ya Mason Mount Cunha kaenda kuitumikia, au sio bana? Na Diogo Dalot alitoka, Amad Diallo akawa ana supply ball kwa Bryan Mbeumo. Na ukiangalia game ilikuwa sawa, dakika ya second half game ilichange baada ya Bryan Mbeumo kumuona Amad Diallo ameingia, kuona na Sesko ameingia, so game ili change. So wanasemaga asiyeshindwa si mshindani. So sisi kama Manchester United tukubali kushindwa, tunasubiria next match itakuwa ni 24 mwezi wa 8, tutakutana na Fulham. Fulham atakuwa nyumbani, sisi tutakuwa ugenini. So Benjamin Sesko alikalishwa bench kwanza aende akisoma kwanza statistics kwanza za PremierLeague zikoje, lakini we believe next time tunaweza shinda na tuna imani kwamba tutashinda kwa sababu tumepoteza tukiwa Old Trafford, hata wengine tukiwa away we believe tunaweza shinda hiyo mechi. So congratulations kwa Arsenal the Gunners, mlipata pointi 3 kutoka Manchester United, lakini kwa Manchester United naye we believe kwamba tukiwa away tunaweza pata pointi 3 kutoka Fulham. So mambo yanaendanga hivyo, wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani, au sio bana? Tumekubali kushindwa, lakini matokeo yana mwenyewe. So kwa Ruben AMORIM tunahitaji kupata midfielder kama namba 6, tunahitaji pia goalkeeper, tunahitaji wachezaji ambao kwa hizi siku 9 zimebaki za kufanya usajili, basi angalau tukiwa tumepata goalkeeper na namba 6 ambaye atakuwa anachezea hapo kama midfielder, au sio bana? So tumeshukuru, kama tumepigwa basi ni sawa, lakini watu wa Arsenal wasipige kifua kwa sababu ligi ndio inaanza sasa. Tunge draw kama Chelsea jamani, hatunge draw. Kwa hivyo of course hapo mshindi angepatikana, so mshindi alipatikana na tungojee sana next week, but one itakuwa 24 tuone kama Manchester United watapata ushindi wa pointi 3. Unajua tume lose, tunaweza kuzipata hizo pointi 3 kutoka Fulham, lakini Mungu ndiye anajua, au sio bana? Tunakukaribisha wewe kama huja subscribe basi utasubscribe, ulike, share, utapata habari zingine tele tofauti ambazo zinaendelea ulimwengu wa dunia.